Kwa Mwenyezi Mungu amuongoze mama yake na Aba Huraira radhiallahu anhu. Ndio akabeba ujumbe wa yale maswali ambayo Mayahudi walikuwa
Mtu anasikia ni peupe.
sasa. Baadhi ya watu
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamul mursalin Sayyidina Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu, na haswa katika masala ya miujiza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika iman, katika kipindi kilichotangulia tulikumbushana baadhi ya miujiza ambayo aliifanya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ikiwemo ile miujiza, ndugu zangu katika imani, ya wale makafiri ambao walikuwa wakimfanyia istihzai mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Makka. Wanacheka, wanafurahi, wanamdhalilisha mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtume akawaombea dua na akawataja kwa majina. Ilipofika wakati wa Badri, ndugu zangu katika imani, wale wote waliotajwa na mtume sallallahu alaihi wasallama walikufa katika vita vya Badri, na ikawa ni mizoga miongoni mwa mizoga ya makafiri, ndugu zangu katika imani. Vile vile katika miujiza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika imani, ambao leo tutakumbushana ni hadithi ya Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu wa arda. Ndugu zangu katika imani, Sahal ibn Sa'd Sa'idi radhiyallahu anhu amesema ya kwamba kasema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ya kwamba palitokea vita zama za mtume sallallahu alaihi wasallama, kama anavyosimulia Sahali. Mtume sallallahu alaihi wasallama alipambana na makafiri, alipambana na washirikina, ndugu zangu katika imani. Basi faktatalu, mapambano yakawa ni makali sana. Basi wakapambana wakapambana, halafu ikafikia mtume sallallahu alaihi wasallama akarejea katika upande wa Waislamu, makafiri wakawa sehemu yao. Unajua zamani, ndugu zangu katika imani, wakati wanapigana jihadi makafiri, washirikina na Waislamu, ndugu zangu katika imani, ilikuwa kundi fulani, kundi la Waislamu liko upande wao na kundi la makafiri liko upande wao. Ima atoke mtu katika Waislamu na atoke mtu katika washirikina, halafu wakutane katikati. Kwa maana huku anatoka mtu mmoja na huku anatoka mtu mmoja, wanakutana katikati, wanapigana. Kila mtu anakuwa yuko na silaha, mtu anakuwa yuko na panga au kisu kile kirefu. Kwa hiyo atakayeuawa basi wanakuja wenzake, kama ni mshirikina akauawa, wanakuja washirikina wenzake, wanamchukua, wanampeleka, anakuja mtu mwingine. Wakati mwingine ilikuwa ni wawili wawili, Katika Waislamu panatoka watu wawili na kwa washirikina wanatoka watu wawili. Wakati mwingine unakuwa ni watu watatu watatu. Katika Waislamu watu watatu, kwa makafiri watu watatu. Au wakati mwingine yale mapambano inakuwa ni vurugu, yani ni kuingiliana hivi. Kwa kila mtu anakuwepo na wake, akimuua huyu anamfuata mwingine anamuua. Sasa ndugu zangu katika imani, katika hivi vita ambavyo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alifanya na akapambana na wasiokuwa Waislamu, ni kwamba ilikuwa ni mchanganyiko. Mchanganyiko ndugu zangu katika imani. Sasa baada ya mapambano, Mtume sallallahu alaihi wasallam akarejea katika muaskari wa Waislamu. Baada ya kurejea pale, na wale ambao si Waislamu wakaenda katika sehemu yao, katika kikosi chao. Basi anasema Sahal ibn Sa'd Sa'idi radhiyallahu anhu ya kwamba miongoni mwa Waislamu palikuwa bwana mmoja ambaye alikuwa ni hatari, alikuwa ni hodari ndugu zangu katika imani, namna anavyowaua washirikina. Ndugu zangu katika imani, kila anapokutana na mshirikina basi yeye anamuua, basi anamfuata akikwepa, anamfuata mpaka anamuua. Huyu bwana miongoni mwa Waislamu ndio ilikuwa kazi yake. Maswahaba radhiallahu anhum wakamfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wakamwambia hizi habari, ya Rasulallah, fulani bin fulani kwa kweli anatutosheleza katika vita, anafanya kazi kubwa. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama, angalia maneno ambayo ameyasema ndugu zangu katika imani, miongoni mwa miujiza aliyofunuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akasemaje? Anasema, amma innahu min ahli nar, la ilaha illa Allah. Huyo ambaye mnamtaja huyo, hamna shaka kabisa ni miongoni mwa watu wa motoni. Ndugu zangu katika imani, hili neno kwa maswahaba radhiallahu anhum likawa zito, neno kubwa ndugu zangu katika imani, kwamba huyu sahaba ambaye anaua washirikina, anawaua vibaya sana, alafu Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema ya kwamba ni miongoni mwa watu wa motoni. Ndugu zangu katika imani, basi aliposema haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallama ya kwamba huyo fulani bin fulani ni miongoni mwa watu wa motoni, katika wale watu waliokuwepo pale akatokea bwana mmoja akasema ya kwamba ana sahibuhu abadan, mimi nitakuwa naye muda wote huu wa vita. Huyu jamaa aliyotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama kama ni miongoni mwa watu wa motoni, basi mimi nitakuwa naye bega kwa bega, nione mwisho wake itakuwaje. Basi yule jamaa akaendelea katika mapambano. Kwa hiyo kila akipigana na makafiri, yule mwingine yuko nyuma anaangalia tu, anataka aone mwisho wa huyu jamaa. Jamaa akienda kulia, jamaa yuko nyuma yake, akienda kushoto yuko nyuma yake, akikimbia yuko nyuma yake. Basi anasema ya kwamba wa idha asra asra amahu, akikaza mwendo basi na yeye anakaza mwendo pamoja naye. Anasema ya kwamba fajuriha rajulu jurhan shadida, yule jamaa yule ambaye alitajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ni miongoni mwa watu wa motoni, akapata jeraha, tena jeraha kubwa sana.
Baada ya jeraha, ndugu zangu katika imani, fastajala almauta, huyu jamaa huyu ambaye alipatwa jeraha, ambaye alitajwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kama ni miongoni mwa watu wa motoni, fastajala almauta, akafanya haraka ya kifo. Ndugu zangu katika imani, akafanya haraka ya kifo. Alifanya haraka gani? Akaweka fawada nasla saifihi bil ardi wa dhubabahu baina thadiyaihi. Ndugu zangu katika imani, yule saifu yake, panga lake lile, akaliweka kwenye ardhi. Hili ndio panga, halafu akaliweka kwenye ardhi, ile sehemu ya kushikia akachimba, alafu akaweka, alafu akafikia. Panga ncha ipo juu. Baada ya ncha kuwa juu, ndugu zangu katika imani, Allahu akbar, thumma tahamala ala saifihi faqatala nafsahu. Halafu baada ya lile panga kuliweka chini na ncha iko juu, halafu yule jamaa alafu akalilalia lile panga kati ya maziwa yake, lile panga likaingia. Kwa hiyo akaiua nafsi yake, ndugu zangu katika imani. Basi yule sahaba yule ambaye alikuwa anamfuata huyu ambaye ameiua nafsi yake, baada ya kuona ile hali akakimbia, akatroti mpaka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema ya kwamba ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Akatoa shahada, ndugu zangu katika imani. Baada ya shahada, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, wama dhaka, kwa sababu gani natoa shahada hali ya kuwa wewe ni Muislamu? Yule jamaa akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ya Rasulallah, yule jamaa ambaye umemtaja muda uliopita ya kwamba ni miongoni mwa watu wa motoni, istajala almauta ya Rasulallah, amefanya haraka ya kifo. Basi akaelezea kisa kwamba alipatwa na jeraha kali sana. Baada ya kupatwa na jeraha hakuweza kuvumilia. Alichofanya, kachukua mkuki wake, panga lake kaweka chini, halafu kalalia lile panga. Ndugu zangu katika imani, ikawa mwisho wa uhai wake. Baada ya hapa, ndugu zangu katika imani, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema ya kwamba inna rajula la ya'malu amala ahli aljanna fima yabdu linnas wa huwa min ahli an-nar wa inna ar-rajula la ya'malu amala ahli an-nari fima yabdu linnas wa huwa min ahli aljanna. Allahu akbar. Hadith kaipokea al-Imamu al-Bukhari rahimahullahu katika sahihi yake, na vile vile al-Imamu Muslim rahimahullahu katika sahihi yake. Ndugu zangu katika imani, angalia miujiza miongoni mwa miujiza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anasema ya kwamba fulani ni miongoni mwa watu wa motoni, kabla hajafa yupo katika uwanja wa mapambano. Ndugu zangu katika imani, na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ikawa ni sahihi.
Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba inna rajula la ya'malu amala ahli aljanna, iwezekana mtu mwanadamu akafanya matendo ya watu wa peponi, fima yabdu linnasi, kwa yale yanaonekana kwa watu. Mtu akiangalia sema fulani akifa ni peponi tu. Ndugu zangu katika imani, lakini wa huwa min ahli nnari, hali ya kuwa yeye ni miongoni mwa watu wa motoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuepushe na hii hali ndugu zangu katika imani. Mwenyezi Mungu atufishe aliyekuwa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu ajalie matendo ambayo tunayoyafanya Allah yakubali, na iwe ni sababu ya kupata husnul khatima, mwisho mwema ndugu zangu katika imani. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba yawezekana mmoja miongoni mwa wanadamu akafanya matendo ya watu wa motoni, fima yabdu linnasi, mambo ambayo yanaonekana kwa watu. Kila mtu akiangalia matendo yake asema fulani ni miongoni mwa watu wa motoni kabisa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa huwa min ahli aljanna, hali ya kuwa huyu ni miongoni mwa watu wa peponi. Ndugu zangu katika imani, angalia miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, katika hii hadithi, miongoni mwa hadithi za miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ya khawatimul amali, kwa kweli ndugu zangu katika imani, inatakiwa mara kwa mara, mara kwa mara ndugu zangu katika imani, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akupe husnul khatima, Mwenyezi Mungu akupe mwisho mwema ndugu zangu katika imani. Sababu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba innamal a'malu bil khawatim, au fi riwaya innamal a'malu bi khawatimiha, matendo yote ambayo mwanadamu anafanya kinachoangaliwa ni mwisho. Ndugu zangu katika imani, mwisho. Kwa mwisho ukiwa ni mzuri, basi fahamu ya kwamba mwanadamu amefaulu ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani ni moja miongoni mwa miujiza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Amesema jambo na likatokea ndugu zangu katika imani. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika miujiza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama aliacha na sema ya kwamba kuna muujiza wa dhuhuru lislami wa uluwu, Uislamu kudhihirika, Uislamu kuzagaa duniani, Uislamu kuenea ulimwengu mzima, Uislamu kuwa na hadhi, kuwa na cheo. Hii ni moja miongoni mwa miujiza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ameacha anasema kitu, na alhamdulillah zama tulizonazo ndugu zangu katika imani, Waislamu ni wengi kuliko wasiokuwa Waislamu. Uislamu uko juu, uko juu ya dini zote zilizopo duniani. Uislamu ndio namba moja ndugu zangu katika imani. Na hii ni miongoni mwa miujiza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Angalia katika hadithi ya Khabbab ibn al-Arat radhiyallahu anhu wa arda, anasema ya kwamba shakauna ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, siku moja tulimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama, tukamshtakia mambo yetu, tukalalamika mbele yake, ya Rasulallah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallama ameegemea katika mto, katika dhilli lkaaba, Katika kivuli cha Al-Kaaba, katika Masjid al-Haram, Makkah al-Mukarrama. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameegemea kwenye mto, ameegemea. Tunamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunamwambia ya Rasulullah, ala tastansiru lana, ala tad'u Allah lana. Ewe Mtume, ya Rasulullah, hautuombei dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nusra kutokana na hali tuliyokuwa nayo? Ya Rasulullah, tuombee dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na vitimbi vya makafiri. Ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallama ameegemea katika kivuli cha Al-Kaaba. Ndugu zangu katika imani, anawaambia maswahaba baada ya kuwasikiliza shakawa zao, malalamiko yao, ndugu zangu katika imani, jambo gani ambalo aliwajibu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Ndugu zangu katika imani, kawaambia maneno mazito, maneno mazito. Ndugu zangu katika imani, inatakiwa hayo maneno Muislam ayaweke ndani ya nafsi yake, halafu aiangalie nafsi yake na angalie haya maneno ambayo aliyasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ni maneno gani ndugu zangu katika imani? Anawaambia maswahaba ya kwamba alikuwa mtu katika watu waliokuwa kabla yenu, mwanadamu katika wanadamu waliokuwa kabla yenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia maswahaba radhiallahu anhum, watu waliokuwa kabla yenu walifikwa na mitihani mizito, inafikia analetwa mtu mzima mzima, shimo linachimbwa. Ndugu zangu katika imani, watu wanashimba shimo alafu wanamuweka ndani ya lile shimo, ima usawa wa miguu. Baada ya kumweka ndani ya shimo, ndugu zangu katika imani, halafu unaletwa msumeno, ndugu zangu katika imani, mtu, Allahu akbar, mikono imefungwa, ima imefungwa kwa mbele au imefungwa kwa nyuma. Baada ya kufungwa mikono, halafu miguu imefungwa, halafu mtu anachimbiwa shimo, halafu anawekwa ndani ya lile shimo. Hii sehemu ya kiuno yote iko juu inaonekana. Halafu unaletwa msumeno, ndugu zangu katika imani. Ule msumeno unawekwa katikati ya kichwa chake, unawekwa katikati ya kichwa chake, ndugu zangu katika imani. Baada ya kuwekwa katikati ya kichwa chake, halafu anaulizwa, anaambiwa amkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiri ya kwamba mwanadamu ndiyo Mungu. La ilaha illa Allah. Kama hakufanya hivyo, basi msumeno mmoja kashika huku, mwingine kashika huku, wanaanza kukata kama watu wanavyokata mti, wale wakata mbao. Ndio msumeno unapitishwa katikati ya kichwa, ndio wanaenda wanamkata mwanadamu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, msumeno wa chuma unakata mifupa, unakata nyama, mtu anaanguka vipande viwili, kipande kinalala huku, kipande kingine kinalala huku. Ndugu zangu katika imani, hayo yote ambayo mwanadamu anafanyiwa, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, halimziwii lolote katika dini yake. Ndugu zangu katika imani, misukosuko yote ambayo mwanadamu anapata, lakini hatoki katika dini yake, haachani na dini yake, haachani na msimamo wake. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama anawaambia masahaba, wallahi la yutimanna hadha al-amr Mtume anaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba hili jambo litatimia. Uislamu utatimia, Uislamu utakuwa na nguvu, Uislamu utaenea, Uislamu utazagaa. Ndugu zangu katika imani, Uislamu utaenea mashariki na magharibi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, walakinakum tastajilun, lakini mnafanya haraka, mnafanya haraka. Hadithi ambayo kaipokea Imam al-Bukhari katika sahihi yake. Ndugu zangu katika imani, angalia muujiza wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pale aliposema kwamba Uislamu utaenea duniani. Ndugu zangu katika imani, na ni kweli, sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, amesema kweli mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ya kwamba Uislamu utaenea, na ni kweli Uislamu umeenea. Kipindi hicho anasema haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallama, Uislamu katika mji wa Maka ni mdogo, ni watu wachache ambao wameshaingia katika Uislamu. Sasa kutokana na ile misukosuko ambayo Waislamu wanapata katika mji wa Maka, ndio wanaona hapana, ya Rasulullah, tuombee dua kwa Mwenyezi Mungu atunusuru, kwamba hali ni nzito, hakuna njia zaidi ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika miujiza yake akawaambia maswahaba ya kwamba wasifanye haraka, hili jambo litatimia bila wasiwasi. Ndugu zangu katika imani, hii ni moja miongoni mwa miujiza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ya kuenea Uislamu katika dunia. Mwenyezi Mungu atufishe aliyekuwa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu atufishe aliyekuwa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu pamoja na wake zetu na wazazi wetu na mashehe wetu na vizazi vyetu. Mwenyezi Mungu atujalie wakati wa kufa kwetu tuseme la ilaha illallah. Ndugu zangu katika imani, tutakutana tena katika kipindi kinachokuja. Nasema subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.